Asante, ni ndugu yenu Pasteur Paul Angali, visionnaire ya AUBRANEL MINISTRY ama Aubran de l'Eternel katika mkono wa Mungu. Ninapenda shairi hiyo sana ambao ninapenda nikubariki nayo kwa siku ya leo. Biblia inasema Petro alipotumika usiku mzima, ndani ya kitabu ya Luka 5:5, Petro alitumika usiku mzima, Petro hakupata kitu. Yesu akamsihi, anasema unipe chombo chako. Petro alipompatia Yesu chombo chake, Biblia inaniambia Yesu wa kwanza kuangalia shida ya Simoni, lakini alianza kwanza kuangalia shida ya mbinguni, akaangalia kwanza hitaji ya Mungu. Na Biblia inasema wakati Yesu alipomaliza kutumika ndani ya chombo ya Simoni, hiyo chombo iliyokuwa na laana, hiyo chombo ambaye Petro alishindwa kwa usiku wa jana, Yesu alipokanyanga mtumbu ya Petro ama chombo chake, Biblia inaniambia laana iliyokuwa ndani ya chombo, wakati Yesu alikanyanga, Biblia inasema alijifanya laana ili tukue baraka, laana ikaanguka chini. Na ninapenda hiyo shairi ambayo Yesu anamwambia kwa mstari wa 7, anasema tupa mikia yako katikati ya maji. Petro akamjibu, napenda majibu ya Petro, anasema mwalimu, nimetumika usiku mzima kwa akili yangu, kwa ujuzi wangu, kwa namna yangu ya kujua kuvua samaki, lakini kwa neno lako nitatupa mikia. Kushindwa ambao Petro alishindwa kwa usiku mzima haikuonesha Petro hataweza pata tena. Ninataka niambie mtu mmoja, kama ulishindwa jana kwa nguvu yako, pima pamoja na Yesu unaweza ukaweza tena. Kama jana haukuweza pamoja na akili yako, pima na Yesu unaweza tena. Biblia inasema ni yeye aliye nguvu ya taifa yake. Biblia inasema tunaweza yote katika Kristo anayetutia nguvu. Ninataka niambie mmoja, pahali ulishindwa kwa nguvu yako, pima pamoja na Yesu Kristo utaweza. Mungu akubariki. Na hiyo ndiyo sheni yangu ya YouTube. Ukipenda kunipata utanipata na utabarikiwa sana. Acha Mungu wa AUBRANEL MINISTRY, Mungu wa Apostle Paul Angali akubariki.